Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Soka Vibe TV, mimi kazi yangu ni kuweza kujuza tetesi zote za usajili kwenye dirisha hili dogo la usajili, haswa tunaangazia kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, lakini habari nyingi sana ni kuhusiana na klabu ya Simba. Na ni kwa nini ni kuhusiana na klabu ya Simba? Kwa sababu klabu ya Simba misimu hii kama mitano hivi inafanya vibaya kutokana na usajili wao. Kwa hiyo ndo maana unaona tetesi nyingi za usajili ni natoka sana ndani ya klabu ya Simba, babu anataka kuweza kuboresha benchi la ufundi, lakini pia kuingiza wachezaji wenye ubora zaidi ambao ni vijana, hawataki kuchukua wachezaji wazee. Lakini taarifa mpya nasema kwamba klabu ya Simba ipo kwenye mazungumzo na klabu ya Singida Black Star kwa ajili ya kumsajili Idriss Diomande ambaye ni kiungo wa kimataifa kutoka kule nchini Ivory Coast mwenye umri wa miaka 27, jiunga na Singida Black Star dirisha kubwa la usajili akitokea kule Zoman FC ya nchini Ivory Coast. Lakini mpaka sasa hivi unaambiwa Simba wamechachamaa, huku maongezi yakiendelea vizuri tu, wala hakuna shida yoyote iliyojitokeza. Kwa hiyo Simba wapo mbioni kuweza kumsajili Idriss Diomande. Huyu ni mchezaji bora kabisa. Kipindi yupo Zoman FC ya huko nchini Ivory Coast alikuwa ni mchezaji tishio sana, ndio maana Singida iliamua kuweza kumsajili, lakini walivyomleta kwenye klabu ya Singida kidogo amekuwa nafasi hapati sana, lakini Simba wanaojua ubora wa mchezaji huyo, ndio maana wameingia kupiga hodi kwenye lango la Singida Black Star. Endapo watafungua mioyo yao, basi tutamuona huyo hapo kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kubwa, usahau kwenda kusubscribe, kulike na kutoa komenti yako ili tuendelee kukupa taarifa zote za moto moto. Bye bye.